Makofi mengi mengi kwa ajili ya TV yetu mpya nchi 55. Hii ni
Kwa jina naitwa Abdi Shabani, mwanachama mjumbe wa tawi la Mafia. Kwa napenda kuelezea kwamba mechi yetu ya leo klabu ya Monastir na Yanga Africans kwamba tuna asilimia na uhakika wa matokeo ya ushindi wa bao 2-1, na kwa uwezo wa Yanga, performance ya Yanga wachezaji pamoja na jopo la ufundi kuanzia kocha na wasaidizi wake wako vizuri, utimamu na akili, mpaka wachezaji wenyewe wapo kwenye utimamu zaidi, kwamba hatuna mashaka na hii mechi, kwamba si matokeo tunapata tena kwa asilimia 90 matokeo yapo, na tuna uhakika kwamba sisi tunaenda hatua ya robo finali.
Jana wenzenu wamepiga bao 7, kwa nini 2?
Unajua katika kupiga bao 7 sisi hatuwezi kuwaponda kusema nani, lakini unajua imefikia hatua tuseme tu kweli kwamba mtu unapopewa eneo la kufeka, ukipewa migomba kwamba feka, hata kama utakuwa unapanga mbele sonolewa utakata tu yote hata kama eka 10. Kwa hiyo wenzetu wamepata kimteremko zaidi, kibonde ambao wameweza kufanya kile wanachokitaka wao. Hata kule na maana waliwakosa kwa uzembe wao wenyewe, walikuwa na uhakika hata kule ile mechi kuimaliza. Kwa hiyo na huku kufanya tukio lile, si kwetu hatukuona ajabu sana kutokana na uwezo wa timu waliocheza nayo.
Ambia nini mashabiki wa Yanga African wa Mafia?
Nao
Nini unawaambia mashabiki wa Yanga wa Mafia?
mshabiki wa Yanga wa Mafia yote alokuwepo ndani ya Mafia hii akiwepo nje ya Mafia ategemee na matumaini makubwa na timu yake na klabu yake kwamba itafanya vizuri kuanzia hapa tulipo hatua ya makundi mpaka hatua ya robo mpaka hatua ya nusu, na tuwe na imani kwamba kwa Yanga jinsi ilivyo, uwezo wake, ubora wake, tutafika mpaka kwenye hatua ya fainali pasipokuwa na mashaka aina yoyote.
Hey! Yanga oye! Wananchi! Wananchi! Asanteni sana bana. Mimi hapa kusema kweli kwa leo, kwa jinsi ninavyoona hapa mbele yangu, sina mengi ya kuzungumza, hasa hasa kwamba katibu msaidizi kazungumza, katibu mkuu kazungumza, ila siachi na mimi kuzungumza angalau kitu kidogo, ingawaje nimeambiwa nizungumze kwa uchache, lakini itakuwa si mzuri wa fadhila. Kwanza mimi pamoja na katibu msaidizi amenipa sifa kubwa sana kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini mimi sifa hizo afadhali niziondoe nizilete kwa wenyewe washabiki na wanachama wa Dar Young African Mafia. Lingine mimi kwanza tu niipongeze ile kamati ambayo inaitwa Kamati ya Mipango na Maendeleo na Matukio ya Dar Young African Tawi la Mafia. Hili tawi mimi, hili kamati kusema kweli naipongeza mno. Haya yote yanayopata sifa mimi, katibu wangu, bwana fedha wangu, sifa hizi zote zinatokana na kamati ile, na kamati ile pia inapata sifa kutokana na wanachama, washabiki, wapenzi wa Dar Young African Mafia. Nawapongeza sana wananchi, wananchi. Baada hapo unasema katibu, labda tufanye ile kitu chetu ambao tumekikusudia leo rasmi.
Tatu. Mwenyekiti, tunaomba ukate sasa.